Dube Mzize wafunika jana.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli,
Mzize amefikisha goli 9 jana na Dube goli 7.
ni sahihi kabisa. Na Mzize kiujumla ndo mfungaji bora msimu huu kabisa. Ni wewe unaona tayari kashafungua turbo 2-1 2-1.
Hamna
Ukiangalia naye mfuata kimya, wewe unafikiri kinachoendelea nini?
Sofia.
Na tukiangalia upande wa pili hakuna anayemkaribia hata kidogo.
Hata yule Ateba yule.
Sasa Ateba ndo nani? Ateba chama namna kanyoa pala, hakuna nini tena chama namna. Hakuna mchezaji ananyoa pala, hamna. Lazima ufuge nywele.
Naona pia kocha mpya ashuhudia jukwaani.
Ni hivi. Yaani kocha mpya kafika kaka jukwani kapiga tu simu goli 6. Je, akikaa kwenye benchi
Jamaa alikuwa anaelekeza kwa simu jana.
kwa simu tu. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Goli. Fanya hivi, fanya hivi, goli. Hivyo.
Lakini sio kwamba Ken Gold ni kibonde labda.
Hapana, sio kibonde ndio. Ingekuwa kibonde angekuwa ligi daraja la kwanza, lakini kwa ligi kuu sio kibonde.
Hamna kibonde ligi kuu.
Hapana, hapana.
Kwa sasa ina maana watu watakuwa wanachukua kuanzia 6 kuendelea.
Mtakijichanganya yeyote tu, iko hivyo.
Okay.
Iko hivyo. Na hasa tarehe 8. Tarehe 8, kwa sababu kuna siku ilikuwa tarehe 5. Mtu akala
Goli 5.
Sasa tarehe 8 watu wajiangalie kwa sababu mtu kaanza na 6. Hapo yuko jukwani. Akija pale kwenye benchi la ufundi wale. Tuangalie. Watu wasije wakatukimbia. Tunachotaka tu TFF waweke uangalizo kwamba watu wasije wakakimbia uwanjani. Basi.
Yaani wasilete wasije kaacha kuleta timu.
Unaweza shangaa kipindi cha kwanza mtu kala 10 au kala 6, akaona hii balai. Timu alete uwanjani. Hivyo hivyo. Kama kocha mpya kaja yuko jukwani. Si mtu halo, fanya hivi, fanya hivi, goli 6. Je, akija kwenye benchi pale na ufundi ambao unatakiwa pale.
Lakini wanasema eti mmeiba kocha bana.
Tumeiba kocha? Hapana, hakuna, hapana.
Mmeiba kocha kutoka Singida.
Iko hivi, hata mke kama umeshindwa kumtunza akapatikana mwingine wa kumtunza, basi anaondoka naye. Hata sisi wenyewe wamechukua wenye hela zao, basi unaambiwa kauli mbiu inasema hivi, mwenye pesa ni mume wa mamako. Kauli hiyo. Hao wahenga walisema, sio? Mimi nanukuu tu. Nanukuu wahenga. Wahenga. Sisi huyu kocha wetu aliondoka, tulikuwa tunampenda. Lakini watu wamekuja wamepandia dau, wameondoka naye. Na sisi tunaenda sehemu ambapo tunapamudu, tunachukua. Umeona iko hivyo.
Lakini wanasema kwamba eti hamkufuata utaratibu wa kumchukua yule kocha.
Kama tusingefuata utaratibu, wazazi wake wasingetukubalia. Lakini taratibu zimefuatwa na ndio maana yuko pale. Na ndio maana ameonekana pale pale juu tu ametulia tu. Basi.
Sawa sawa.